Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, baba yangu, rafiki yangu, wajina wangu Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali bin Mbwana, wajumbe wa Baraza la Ulama mliopo, mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani, katibu tawala wangu wa mkoa wa Pwani na skauti mkuu Rashid Mchata, mama yangu mwenyekiti wa JUAKITA Taifa, na kushukuru sana Mama Kani, umenilea muda mrefu na hujatutupa, karibu sana Pwani. Mashehe mbalimbali mliopo, wakazi wenzangu wa mkoa wa Pwani na wageni wetu ambao mmetoka nje ya mkoa wa Pwani, asalamu alaikum. Mheshimiwa Mufti, nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mkarimu, mwingi wa rehema, mwingi wa ilmu, mwenye kutoa ruzuku, mwingi wa msamaha, lakini mwingi wa uvumilivu na mkali wa kisasi pia, kwa kutuwezesha sisi sote kuweza kufika hapa kwenye tukio hili kubwa la kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni ibada kubwa kwa sisi Waislamu. Lakini nichukue nafasi hii pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kututumikia Watanzania, lakini kuweka mazingira kutuwezesha kuweza kufanya ibada zetu watu wenye dini mbalimbali na imani mbalimbali bila kuwa na changamoto yoyote ile. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amuhifadhi kama alivyohifadhi roho katika kiwiliwili cha mwanadamu, amzidishie hikima, subira na uvumilivu. Lakini nichukue nafasi hii Mufti, ni kushukuru sana kwa upendo mkubwa ulionao kwetu. Nafahamu mzee wetu hujapumzika, ulikuwa Bukoba, umeenda Geita, umekuja Pwani, na hata sasa najua ni kwa sababu ya mapenzi makubwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini na mapenzi makubwa ulionayo kwetu sisi wakazi wa mkoa wa Pwani umeweza kuja, vinginevyo ungeweza kusema upumzike, lakini tunashukuru sana kwa heshima na mapenzi makubwa unayotupatia. Lakini kupongeze Mufti kwa uongozi wako. Tunaona sasa nchi yetu kwa upande wa dini yetu Waislamu tuna utulivu, tunaenda vizuri, unatupatia heshima kubwa. Tunafahamu Mufti, elimu yote, uongozi uwe namna gani, unatakiwa kuhudumia watu namna gani, imeelezwa katika Qur'an ambacho ni kitabu chetu. Tunaona fahari viongozi tujifunze kutokana na viongozi wa dini mnavyotafsiri mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nichukue nafasi hii pia niwakaribishe wale wote ambao mmetoka nje ya mkoa wa Pwani na wale ambao mmetoka maeneo tofauti na eneo hili tulilopo, karibuni sana, na niwahakikishie usalama upo. Tutafanya maulidi yetu vizuri mpaka utakapojaliwa biidhnillah, tutakamilisha vizuri. Sasa Mheshimiwa Mufti, baada ya kusema hayo niseme machache. Kwanza nichukue fursa hii niseme tuko hapa kwa ajili ya maulidi tukiadhimisha kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeambiwa kama Kiigizo chema bora kabisa kuliko vyote Mwenyezi Mungu alichotupatia ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeelekezwa, Qurani yetu tukufu imeeleza nini tufanye na nini tusifanye. Lakini tumeona pia jinsi gani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi na akatufundisha. Tuna sunna, tuna hadithi. Kwa hiyo hatuna changamoto ya kupata ufumbuzi wa mambo yoyote tunayoyataka. Tunafahamu, mnafahamu mashehe, mimi si shehe kama nyie, lakini nafahamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla Mwenyezi Mungu hajahitimisha safari yake hapa duniani alisema, nimewakamilishia dini yenu. Kila kitu kimekamilika, hakuna kitu kisicho na jawabu. Changamoto ni sisi tumekuwa wavivu wa kujifunza au kufumbia macho yale ambayo yanatakiwa kufanywa, lakini kila kitu kiko kimewekwa wazi. Sasa kwa sababu ya muda, mimi niseme tu, niwaombe sana Waislamu wenzangu, niombe viongozi mtusaidie kuweza kufanya yaliyo mema. Tunafahamu tusipoweza kukemea yaliyo mabaya, aidha tuzuie, aidha tukemee, aidha tuyachukie. Vinginevyo inapokuja changamoto ikaja adhabu, inapata waliomo na wasiokuwamo. Mheshimiwa Mufti, tunaambiwa kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja, miongoni mwa mambo aliyozuia ni mambo ya ukatili wa watoto, ukatili wa kina mama. Wakati ule majahili walikuwa wakiua watoto wadogo, kina mama wakipasuliwa matumbo yao. Mambo hayo yalikuwa yakifanyika kabla Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapewa utume, alikuja kuyazuia. Lakini Mheshimiwa Mufti, leo hii ndipo tulipo. Ndio sababu nikasema hakuna jambo lisilo na majibu. Tunaua watoto wadogo, tunaua watu wenye ulemavu, kuna unyanyasaji wa kijinsia, mambo ambayo dini yetu imeshakemea miaka mingi iliyopita. Kwa mimi niombe viongozi na Waislamu turejee, na ndio hayo mambo ambayo tunasema tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyakemea, lakini leo ndio tunayofanya. Mufti na wageni waalikwa, Qurani imesema, mkisoma katika Qurani tumeambiwa Mwenyezi Mungu amesema, nimeshawaumbieni dunia yenu msiharibu. Tumewakamilishia. Mashehe mtafahamu ni aya ipi. Maana yake tutunze mazingira. Tumewakamilishia, msiharibu. Lakini leo tunachoma, tunakata misitu ovyo, tunaharibu vyanzo vya maji na mambo yote haya tunaona Mheshimiwa Rais wetu anasimamia. Sisi kama Waislamu ni mambo yaliyo katika tumeagizwa na tunapoyafanya ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Mufti, matendo ya maadili kwetu, matendo ambayo Mwenyezi Mungu hutoa adhabu. Kuna adhabu ambazo zitatoka wakati wa yaumul kiyama, lakini kuna nyingine matendo yanamuudhi, anatoa adhabu za papo kwa papo. Kuna matendo Mwenyezi Mungu aligeuza ardhi, akaigeuza, akaadhibu watu. Leo ndio tunayoona kwenye jamii yetu yanafanyika, na tunaona ni ustaarabu, tunashindwa kuyakemea. Wanaume kwa wanaume wanaoana, wanawake kwa wanawake wanaoana, watoto wa kike, watoto wa kiume wanabakwa na kulawitiwa. Tunatarajia neema kwenye ardhi itatoka wapi? Tumesema kwa kiwango gani? Mimi nadhani sisi kwa sababu ni mambo ambayo nimesema yako katika Qurani, yako katika mafundisho ya dini, Tusiwe wavivu, tuyasimamie ili tuweze kupata nusra. Niombe sana, hayo ni machache, lakini kwa upande wa serikali tuhakikishe tunakuwa na amani, na niombe Mufti pamoja na viongozi wa dini nyingine wanaonisikia, ifike mahala tuseme aidha tufanye mambo ya dini au tufanye siasa. Tukemee watu ambao wanatumia nyumba za ibada kufanya siasa, kukashifu na kutukana viongozi. Sasa serikali ina subira, ikifika mahala wasipoamua kuchagua moja wakafanya siasa ndani ya nyumba za ibada, basi sisi tutafanya yale ambayo yanastahili kufanya. Tunapenda watu wafanye ibada. Kama anataka siasa, kuna taratibu za kufanya siasa, kuna miongozo yake. Siasa haifanywi ndani ya nyumba za ibada. Siasa ina maeneo yake ya kufanyia siasa. Hilo nalo tunaomba lizingatiwe. Mwisho, tunajua tunategemea kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 Novemba. Niwaombe tujitokeze kwa wingi, tupate viongozi walio bora ili waweze kuhakikisha kwamba changamoto zetu zinatatuliwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mufti, nikukaribishe sana we pamoja na ujumbe wako, lakini nirudie kusema Qurani ina kila kitu. Changamoto ni aidha tunakuwa wavivu wa kuweza kujifunza au tunakuwa wanafiki kwa kuyafumbia macho yanayotakiwa kukatazwa, au tunaogopa. Lakini kwenye kufanya ibada na kwenye neno la Mwenyezi Mungu hakuna kuogopa. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana na karibuni sana Kibaha kwenye maulidi hii. Asanteni sana.
Hii ni Mtoro TV.